Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo mimi na mwenzangu tunakuja kuongelea vigezo na masharti vizingatiwe.
Na masharti. Mhm.
Na hii unajua Kiingereza na neno lao simple wanaosema terms and conditions, si ndio?
Mhm.
Ambavyo inatakiwa kwenye kila kitu. Rebecca, unajua nimeanza kuangalia kwamba kwenye kila maisha kuna terms and condition, kuna vigezo na masharti ya kufuatilia ili vitu viende vizuri, unajua.
Kabisa. Mm.
Lakini sasa kuna vitu vingine ambavyo sasa tukirudi kwetu sisi Wakristo kidogo kuna vitu huwa sio kama vinanichanganya, lakini vinanistua eh.
Vinatuchanganya. Yaani
Unakuta Mkristo ambaye amejua at least amepata maneno fulani fulani mengi kutoka kwenye Bible, kama ninavyopendaga kusema kwamba Biblia ndiyo msingi wetu, Biblia ndiyo map yetu, Biblia ndiyo mwongozo wetu. Lakini sasa nimekuja kukuta vitu vingi ambavyo kumbe viko kwenye Biblia tunaweza tukaziita nazo pia kuna terms and condition mle mle, lakini unakuta mtu amekazana tu hivi.
attached to it. Mm.
Tunasemaga tunaweza tukapata neno moja yani sisi tunakuwa wazuri kuchukua kitu kimoja tukakipeleka kwa Mungu kukiomba.
Mm.
Kwa mfano umesema utanibariki, nibariki, nibariki, au umebarikiwa shambani.
Yeah. Mm. Unibariki. Umesema utanibariki ni ngoja huo tena umeutaja, ngoja nikusomee.
Unajua ule mstari umebarikiwa shambani, umebarikiwa shambani, utabarikiwa mjini, utabarikiwa nini, utabarikiwa
Ngoja nikusomee mstari wako. Utabarikiwa kikapu changu. Sasa huo mstari bwana unapatikana katika Kumbukumbu la Torati sura ya 28.
ne.
Na hii inaanza hivi tena, inaitwa hivi, baraka za utiifu, ndio kichwa cha habari. Hiyo hizo baraka zina za utiifu.
Ah, ah. Sasa kabla hujasoma hicho kichwa cha hapo baraka za utiifu, hebu isome kwanza hapo walipoambiwa, afu tutarudi huko juu kwamba pameitwaje baraka za utiifu.
Aha.
Ehe.
Mstari wa 3, utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Mhm.
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, na uzao wa wanyama wako na wa mifugo wako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Mhm. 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 Mhm.
Utabarikiwa kapu lako na chombo chako. Imeendelea mpaka ule mstari tunaoupenda wote, kila mtu anaupenda, mstari wa 13, Bwana atakufanya kuwa kichwa wala sio mkia, nawe utakuwa juu tu.
Ehe. Na sio mkia, sio mguu
Sikiliza tena tena, utakuwa juu tu wala ui chini. Sema sasa terms and condition, utakapoyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kufanya.
chini. Sasa sasa ishie hapo Rebecca, umeona? Kwa hiyo mimi nimewasikia watu wengi, mimi nikiwa mmojawapo, tunapendaga tu especially tunapokwenda kuomba, na ndio maana tunavyoomba Rebecca, hatuombi muda mrefu, kwa sababu tunaomba vibaya.
Mm. Yeah, yeah.
Yaani hatuombi tukamalizia. Sisi tunatakiwa tuombe na neno Bwana. Ukishakuwa na neno kwamba hapo unaenda kumwambia Mungu, Mungu, neno lako Bwana limesema. Hiyo ni nini? Nani, Kumbukumbu la Torati ngapi?
Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 28.
28. Okay, neno lako limesema katika Kumbukumbu la Torati 28. Aya, nitabarikiwa mjini, nitabarikiwa nini, nitabarikiwa nini. Lakini tuko vizuri kuviclaim, maana mimi naita kuclaim. Tuna claim, claim, tuna prophesy
Na unajua imefanana tuna insurance Joy. Yaani insurance una nani, alafu unaenda ku claim. Sasa ukifika kule ndo wanaviangalia vile vile small print. Mama, terms and condition.
terms and conditions.
Mama ulisoma hapa. Unamtii Mungu?
Vigezo havijafiti
Ah, unamtii Mungu? Je, unafanya sheria zote za Mungu?
hapo sasa. Unamwamini
Unamwamini? Unampenda? Ah, ah.
hapo sasa. Uongo kidogo, roho mbaya. Kwa hiyo jamani, tunaongea kama tunacheka.
Samehe. Tunacheka lakini hata sisi hata mimi inaniuma.
Tusamee, hapo ndo penye mtihani.
Hata mimi inaniingia ni ganzi, napigwa ganzi.
Mi nakwambia hivi, hii terms and condition inagusa kila mtu, kwa sababu Rebecca, nikwambie ni kile kitu ambacho unakuta no matter how good we know how to pray, lakini ukiangalia hili neno ambalo linatulead kama hapo uliposoma hiyo Deuteronomy 28 linakuambia endapo utatii sheria za Mungu.
Kila mtu. Yeah. Mm-hmm.
Alafu na sehemu nyingine inasema hivi kama utakubali na kutii.
Tena kuanzia leo, sio kuanzia usipokubali, lisome hilo la kwako.
Tena tena kuna neno lingine ndio hilo kwamba kama mtakubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Mtakula meno ya nchi.
Utatii nini? Kwa hiyo kama hebu ngoja, nafikiri ndio huo mstari ambao mimi nataka kuusoma.
Sio utatii nini? Watu wakati wanaomba utasikia mtu God, God you said mtu anasemaje?
Inasema ni Isaiah, I'm blessed.
I'm declaring and confessing that I will eat the good of the land.
I'm declaring. Amesahau kule neno linamwambia
My people, neno linakwambia kutoka Isaiah 1:19, kama mkikubali. Unaona hilo neno kama?
kama
Kama ni if, sio kwamba tu utakula neno la, sio tu mtakula mema ya nchi.
ukikubali. Kumbe unaweza ukakataa.
Kama mkikubali na kutii, ni mpaka kuna condition.
Tena ukikubali Joy, unaweza ukakataa. Na unaweza ukakataa ukasema mimi
Ndio hapo. Kwani watu wangapi tunakataa mambo?
kutii.
Ndio hilo naambiwa, kama ukikubali na kutii, kama ukikubali kumsamehe yule utabarikiwa. Ah, simsamehe, ameniudhi sana. Kama ukikubali kutoa sadaka kwa yule au kumsaidia yule utabarikiwa.
I mean, utabari.
Ah, yule mimi sitaki kabisa, yule sitaki hata kumsaidia.
Au sina hela.
Kama ukikubali, ukiwa huna ni jambo jingine. Kuna ile sasa ndio ukikubali, hapo mstari unasema
No, sio kwamba huna, mtu anayo lakini anaiona kwamba ni ya kwangu.
hataki.
Umenielewa?
Exactly.
Hataki sasa.
Umeona? Sasa hapa huu mstari ni mfupi sana, lakini una mambo mengi mno.
Na mambo mengi.
Huu wa Isaiah 1:19, kama mkikubali na kutii. Kwa hiyo kuna kukubali, alafu ndio kuna kutii, ndio mtakula mema ya nchi.
Na kwa kutii. Yeah.
Jamani, kuna kukubali, kumkubali Yesu, umemkubali Yesu, lakini utakuta kuna mtu mwingine anaamini tu, ah, mimi jamani, hapana, mimi naamini tu nita nini. Umekubali nini? Unatii nini? Kwa hiyo kumbe jamani, hivi vigezo na masharti ya kuzingatia vinatakiwa vizingatiwe.
Vizingatiwe, wanasemaga vina vigezo na masharti vizingatiwe.
Ya, kwa sababu ngoja nikwambie Rebecca, unajua kuna kipindi nilipoteza pesa kwa sababu tu nilikuwa sijasoma vile vidude. Na hawa watu ambao wanaandikaga hizi terms and condition wa duniani Mungu anawaona. Unajua wakijua wanakwenda kukushika kwenye contract fulani, hata kama ni ya simu, wanawekaga vimaandishi vidogo. Ulishaonaga hiyo?
Sio ndio maana vinaitwa small print.
Hata ukiwa kwenye website umeona eh?
Ndio vinaitwaga small print. Eh. Mimi nilikuwaga nafanya kazi benki zamani.
Na sasa sisi wa Afrika
Mimi nilikuwa nafanya kazi benki zamani, okay? Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi credit cards. Kwa hiyo sisi ndio tulikuwa tunawasaidia watu sasa huko kupokea payments, wameshatumia credit card limeshajaa, wanakuja. Sasa zamani zile unaweza ukamkuta mtu ameenda zake Tesco kununua, alafu kuna mtu wa credit card kasimama pale nje. Anakwambia you want credit card? Mama wa watu, bibi wa watu maskini akienda pale anasainishwa, hajasoma, anaenda nyumbani, yeye anajua debit card.
kuna 45%
Eh, wanaenda pale mwenye debit card anaenda anaitumia ke debit card imejaa, anatumiwa late payment, hajaiona statement, hajaiona, akija kunani kadi limejaa pure late payments bao, ndo anakuja sasa, jamani, unamwambia tena, sisi jibu letu likuwaje?
au 3.5. It's true.
Alafu zamani si unajua unafanya kazi nani benki, mnapewa nani maneno ya kusema, watu hawajuagi. Mimi ndio maana nikiongea na mtu yote kwenye simu akawa ananijibu maneno, namwambia please, you're not a robot, just use your brain, you understand? Don't give me the script. Understand? Sasa yeye mtu unamwambiaje? Did you read the terms and conditions? Which terms and conditions? Nawambia your terms and conditions zinakwambia kwamba ukichelewa kulipa unapigwa hivi dididididididi. Umeona? Sasa ndio hapo hapo wengi we don't read the terms and conditions za neno la Mungu. Umeona?
Ndiyo. Na unajua kwa nini Rebecca? Tumekuwa tunaisoma Biblia kwa kuchoose, pick and choose.
Kwa kuchoose.
Kwa hiyo neno ambalo likifika,
Tena sio hivyo Joy. Joy, sio hivyo. Tunasoma, tunaweza tukasoma lakini tunakuwa na selective memory, tunakumbuka vile tunavyotaka vinavyotuswitch sisi.
that's what I mean, kwamba na sio kwamba tunachagua, unaweza hata usisome sura nzima, yaani unachokwambia unachagua, ndio kama kwenye huo mstari uliosoma zimeanza hizo baraka, lakini mwishoni ndio panakuja kukwambia kama hivi hivi hivi.
Ehe, ehe. Na alivyoanza alianza na kukwambia
Umeona? Kwa hiyo kuna sehemu ambako tunashika unasema tu Mungu wewe umesema. Kuna ile mtu anaenda na zigogo ahadi zote za Mungu.
Eh,
Mungu umeniahidi hivi, Mungu umeahidi hivi, Mungu umeniahidi hivi.
mm, mm, mm,
Okay, Mungu amekuahidi vile, lakini ni utapata tu endapo na wewe utafanya hivi.
mm.
Na ndio maana watu wengine wanafikiria kwamba kwenda kwa Mungu ni kwenda kumkumbusha.
Utafanya hivi
Unajua hizi Mungu anasahau. Yes, kuna mstari kwenye Biblia unasema njooni tusemezane, haja zenu zijulikane na mimi, it's true.
kabisa.
Lakini unapoenda kusemezana na mtu, usiende kusemezana naye kama Mungu especially kama vile amesahau, kwa sababu Mungu asahau.
Sio tu kwamba amesahau, yaani unachokidai sio kikamilifu, hakiko katika ukamilifu wake. Sasa unajua kuna mstari mwingine ambao nao huwa watu wanapenda kuuclaim ni upi?
ule wa Wafilipi 4 mstari wa 19 ambao unasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo. Kwa utamsikia mtu anakwambia, and my God will supply all my needs according to his riches and glory. And you are like, okay, thank you very much. Lakini ukiangalia Paul alipoanzia, alianzia kwa kuwashukuru hawa watu wa Filipi kwa kusema kwamba wamemjali, wamemtumia zawadi. Kwa hiyo kwa sababu wamemtumia zawadi, anawaambia mna zawadi zenu mbinguni na hapa duniani Mungu wangu awajaze na kuwaongezea. Kwa hiyo lazima utoe.
Yani in short ni kwamba kuna kitu ambacho na wewe unatakiwa kukifanya kabla hujapata hayo.
Yes. Mm. Yeah.
Kuna time ambayo Mungu anaweza, na Mungu unajua akiamua kukupa kabla akawa kunini, ndio pale watu wanakoshindwaga au ndio pale watu wengine wanakofikiri is me, kumbe is God.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm-hmm.
Kwa hiyo kwa kusema ukweli, Mungu atusaidie sana.
Na Joy, nimefikiria nikasema, unajua kila kitu, hata wokovu. Wokovu umetolewa bure kabisa, lakini neno la Mungu linatuambiaje? Ukimkiri Yesu ukimwamini Yesu kwa moyoni mwako na kumkiri kwa kinywa chako ndio utaokoka.
Oh, kwa kinywa chako kama ni Bwana na Mwokozi wako.
Sasa wewe usikiri
Umeona? Lakini wokovu umeshatolewa bure, na ndio maana nafikiri kuna kipindi nilikuwa naongea na mtu akawa anasema I don't understand.
bure.
Sasa kama tumeokolewa, afu kuna watu wetu wanajiulizaga maswali ya hivi ya kijinga. Kama Yesu, kama Mungu alimtoa mtoto wake akafa kwa ajili ya watu, hivi kweli atawachukua watu dunia nzima, watoto wanaokosea ambao hawajamkubali awatupe, yani awatupe watu wote nani motoni ambao
Mwambie terms and conditions, vigezo na masharti yazingatiwe.
nikasema wewe, nikasema huyu hajajitambua bado, huyu hajajitambua.
Mm.
Kwanza kitendo cha yeye kumtoa mtoto wake akafa, hicho ndio kinamfanya akuhukumu properly, kwa sababu kama mimi nimesha take risk ya kumwambia mwanangu akakufie, alafu wewe unakataa kufata ninachokwambia ufate, then it means haufai au haunifai.
Mm. Yeah. Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo kikubwa, Rebecca, tuishie tu kwa kuambia watu hivi, unapolisoma neno na ukalikuta ni zuri sana, limekupa moyo, ni kweli Mungu anataka tu feel that way, lakini jaribu kuangalia mbele, juu au chini, kuna neno gani wewe au mimi tunatakiwa tufanye nini ili kile kitu kitimie?
Kuna nini? Yeah. Tuna responsibility gani au accountability gani? Yaani kwenye maneno ya Mungu, Mungu ana responsibility yake ambayo mara nyingi Mungu responsibility yake ni kulitoa neno na kulitimiza.
Umeona eh? Kwa hiyo
Ndio maana kuna mahali neno la Mungu linatuambia hivi, Mungu wetu ni mwaminifu kulitenda lile aliloliahidi. Yeye atatenda lile aliloahidi, ni mwaminifu. Lakini neno lake Bwana kuanzia Genesis mpaka Revelation, mwanadamu anayo responsible. Ndio maana anakwambia nimeweka mauti na uzima mbele yako, chagua mauti, chagua uzima, sorry, chagua uzima.
Chagua
Kwa hiyo wewe responsibility yako ni kuchagua, basi hiyo tu.
chagua.
Yeye kazi yake ni kusema umechagua uzima, mimi nakupa uzima.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye kila kitu ni hivyo hivyo.
Yani ni kwenye kila kitu. Ndio maana unaambiwa ombeni nanyi mtapewa. Kwa nini hajaamua kutupa tu?
Exactly.
Kwani mbona vingine ameamua kutupa? Vingine kama hewa, mbona ametupa for free? Mbona mvua unaenda kweli, kuna kipindi watu wanaona pamekuwa ukame mpaka wanaenda kuomba mvua, especially wanaokuwa na mashamba yao.
Yeah.
Lakini most of the things ambavyo ni vikubwa vikubwa anatupa for free, lakini vile hatuviombi vingi, japokuwa mimi nafikiri tunatakiwa kuwa tunashukuru.
Hatuombi.
Unajua, mimi naweza nikaja nikakushukuru tu Rebecca bila kukwambia naomba kitu fulani, lakini baadaye huyu mtu waga na shukrani ya nikimpa na hiki tu ngoja nimpe na hiki.
Tunashukuru. Ngoja nimpe hiki.
Mi kuna watu wengine kwa kweli they get my things just because of shukrani, mpaka unaweza kuogopa, kwani mtu anashukuru hivi au ananitega? Kwa hiyo na Mungu naye anapenda hivyo, lakini kuna vile vitu ambavyo Mungu amekwambia hivi, mnaomba hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Ndio kama huku unaenda tu kudai kwamba Mungu ulisema hivi, Mungu ulisema,
Watoto wangu watafundishwa na Bwana, na ule mstari mwingine kila mtu anasema itakuwa nyingi, lakini ukiangalia kule juu alikuwa na kitu gani we mzazi, au kwenye mstari mwingine wa Biblia yoyote unaokuambia kitu gani we kama mzazi unatakiwa ufanye ili mtoto wako afundishwe na Bwana.
na amani yao itakuwa nyingi.
Tumeambiwa kwamba na sisi tuwafundishe watoto wetu njia za Bwana ili wasiziache.
Ah,
Kwa hiyo mimi namfundisha na Bwana anamfundisha zaidi.
yeah. Yaani kikubwa ni kwamba tunapeana moyo, lakini at the same time tunafundishana kwamba kwenye everything we do tunakumbushana.
Tunakumbushana.
Ukiona umeomba kitu fulani na umeng'ang'ania neno la Mungu, Mungu ulisema hivi, rudi uangalie wewe unatakiwa kufanya kitu gani.
Yeah.
Then kama ukifanya kifanye, Mtu anasema oh, nitabarikiwa, lakini kuna sehemu ambako Mungu amesema hivi, nijaribuni kama mtaona nitawafungulia baraka mpaka mkakosa pa kuweka na vitu vikasukwasukwa.
Mm. Mm. Tena mnijaribu kwa kutoa, nijaribuni kwa kutoa.
Lakini amesemaje? Kwa kutoa. Kwa hiyo kabla hujatoa unaenda kumwambia Mungu, ulisema utanibariki, ulisema utani nini? Jamani, mara nyingine ndio huko kuomba vibaya.
Mm.
Soma neno lote ujue condition inasemaje, terms and condition za Mungu au za hiyo baraka unayoitaka. Hiyo baraka inasemaje?
Mm.
Hii baraka inataka mimi nifanye nini?
Mm.
Hapo ndo patamu.
Alafu nyingine Joy, nimekumbuka hiyo nyingine, Zaburi ya 91. Wengi tunaipenda Zaburi ya 91, mimi naipenda. Alafu huwezi kuamini, leo ilikuwa siku yangu leo nilikuwa nimefika siku ya kunani Zaburi ya 91.
Ya ulie. Hata mimi naipenda.
Sasa Zaburi ya 91 yenyewe pale tu inapoanza imeanza na terms and condition, eh. Ngoja ni nani, sababu leo asubuhi nilikuwa naitafakari nikasema, wow, this nani is very good, lakini watu wengi hawasimamagi kwenye ule mstari wa kwanza, wanakimbilia kule ile mistari mingine. Inasema aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Yaani lazima wewe uwe mtu wa kukaa mahali pasiri pa Bwana, yani kwenye maombi wewe, yani kule ndo mahali pako.
Eti.
Tena sio tu unaketi. Kwenye Kiingereza anasema who dwells in the secret place of the Most High shall abide under his wings. Kwa hiyo there is dwelling and there is just kukaa, unaenda unakimbia kimbia, no. Alafu ndio baadaye huko unaambiwa malaika wa Bwana atakaa kwenye nani yako, 10,000 wataanguka upande wa kushoto, 10,000 wataanguka upande wa kulia, wewe utaona wokovu. But mara nyingi tunasema God, 10,000 will fall on my side and 10,000 on my right hand, but I will stand and see your salvation.
Your salvation.
What is salvation wakati you don't dwell in his secret place? So kwa kweli ni hayo tu kwa leo kutoka kwangu.
Kabisa. Kwa hiyo kwa kweli Mungu atusaidie tuishie hapo.
Yeah.
Angalia sasa, mimi nasema hivi, kwa kufanya hivyo, ahadi yoyote ambayo iko kichwani ambayo tumeishikilia, hata mimi nitafanya hivyo, Mungu anisaidie kwamba kabla ya kuanza kuiclaim wakati naomba, ebu nirudi nipasome pale, nijue natakiwa kufanya nini.
Yeah.
Kwa hiyo kama pana any condition ambayo ni do this then I will do this. Kwa hiyo hapa imetuambia kama mtakubali na kutii. Kwa hiyo I have to accept na kutii.
Yeah.
Unatii nini? Umeambiwa omba. Unatii nini? Umeambiwa funga. Unatii nini?
Soma neno la Mungu.
Umeambiwa soma neno la Mungu. Umeambiwa unatii samehe.
Samehe.
Unatii nini? Umeambiwa mpende jirani yako tena kuliko kama nafsi yako. Mimi mstari naogopa sana huu, eh?
Na mpende Mungu wako. Na mpende Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Wote na kwa akili zako zote. Kwa hiyo turudi nyuma, Mungu alichofanya uzuri, alichoturahisishia kwenye kila ahadi aliyoiweka, amekuwekea na if you do what. Kwa hiyo Mungu atubariki na Roho Mtakatifu atusaidie.
Amen.
Na kama kweli unakuwa unaona kwamba sasa nitaombaje hivyo au najuaje hivi vitu au nitafanyaje, mwambie tu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, naomba unisaidie, nifundishe namna ya kuomba na nirudi niangalie hiyo sehemu ambayo imesema hivi, alafu nenda juu, nenda chini.
Atusaidie. Nifundishe wakati nasoma neno.
By the way time umemaliza hiyo sura moja, umeshajua what to do. Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Sana.
Amen.
Amen. Tunawapenda wote, tunaomba msiache kusubscribe, kushare, kulike, kucomment na Mungu wetu mwema apate kuwabariki siku zote.
Amen.